Kwa majina naitwa Moses Kisibo, ni kaimu afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya jiji la Tanga. Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii ambayo ipo chini ya halmashauri ya jiji la Tanga, kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwenye idara ya maendeleo ya jamii tuna kitengo ambacho kinasimamia masuala ya maendeleo ya mtoto. Tunapozungumzia mtoto tunaongea jinsi zote, awe wa kike au wa kiume. Lakini kwa sababu leo tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani, ambao ni azimio la Umoja wa Mataifa ambao iliasisiwa takriban kuanzia mwaka 2000 na ngapi tumesema 11. Leo tunaazimisha. Katika maadhimisho haya sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tumeshirikiana na wadau mbalimbali, Read to Room, kuna Okoa Dunia na wengine wengi pamoja na Toyota. Tumeweza kupita kwenye makundi mbalimbali ya kijamii kutoa elimu. Tumeenda zaidi ya shule 6 za msingi na sekondari, tumetoa elimu. Tumefikia zaidi ya wanafunzi 3000 ambao wamepata elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya stadi za maisha, masuala ya kuweka akiba, kwa sababu sisi jukumu letu mojawapo ni kuweka akiba kwenye masuala ya vijana. Tunawafundisha namna gani wanaweza kuweka akiba. Napenda kutoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wa kike tunawalinda, wanapata haki zao. Kama anastahili kwenda kusoma akasome, kama anastahili kuwezesha kufanya biashara akawezeshe afanye biashara. Mtoto wa kike hatakiwi kuolewa kwenye umri mdogo. Akiolewa kwenye umri mdogo unapoteza ndoto zake. Na ndio maana unaona wenzetu hapa Room to Read wanaendelea kusisitiza kutoa elimu kwenye jamii, kumpatia mtoto wa kike nafasi. Na ndio maana Women Choice umeona wametoa pedi na hao wenzao wameshirikiana kwa pamoja. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanamsupport mtoto wa kike. Na wazazi wasiogope kukaa kuongea na watoto wao. Wanapoogopa kuongea na watoto wao, unakuta unamnyima mtoto ile haki yake ya msingi ya kusikilizwa. Na mtoto ukimpa nafasi ya kusikilizwa, anaweza akakueleza mengi. Hata kama kuna mtu anataka kumfanyia ukatili, wewe ndio unakuwa askari namba 1. Tusubirie polisi. Ukisubiria polisi au mtu mwingine akwambie, unakuta umeshachelewa.
Naitwa Tupokigo Wambibi, ni meneja uendeshaji miradi kutoka shirika la Room to Read Tanzania. Room to Read ni wadau wa elimu tunaofanya kazi kwa ukaribu sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaamini kwamba dunia iliyoendelea inaletwa na mtoto aliyeelimika. Kwa hiyo tunaamini katika kumwelimisha mtoto. Tunaamini mtoto akielimika tutapata dunia ambayo imeendelea au maendeleo ya duniani yatapatikana kutokana na mtoto aliyeelimika. Ni washauri wazazi hasa katika hili, wazazi tuonyeshe jitihada. Jukumu la kusaidia wanafunzi ama watoto sio jukumu la mashirika peke yake, wala sio jukumu la halmashauri peke yake. Ni jukumu la kila mmoja. Tunahitaji wote kwa pamoja kushirikiana ili tuweze kutoka kwenye changamoto. Nadhani pia mlisikia wakati wa risala na shughuli zilizokuwa zinaendelea kwamba kuna changamoto za magonjwa, kuna changamoto za ukatili, kuna watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili hata majumbani na watu wa familia. Kwa hii inaonyesha kwamba sio jukumu la mtu mmoja, sio jukumu la shirika peke yake, sio jukumu la Room to Read peke yake, sio jukumu la halmashauri peke yake. Nitoe rai na ni wasihi wazazi pia kuonyesha juhudi na jitihada za kile ambazo mashirika na serikali tumekuwa tukikifanya.
Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa, lengo kuu ni kuiadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. Lakini tunaamini kuwa siku ya leo inatupa wasaa sisi kama jamii kuweza kupeana nafasi ya kuelimishana hasa katika masuala ya uwepo wa kijinsia na kupinga masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia pamoja na matukio mengine mbalimbali yanayoathiri maendeleo ya mtoto katika nyanja mbalimbali. Lakini pia tunaona pia mtoto wa kike anayo nafasi ya kuweza kuimarishwa na kushiriki katika kuwa na kuongoza katika maeneo mbalimbali. Lakini pia mambo yote haya yanapelekea kubadilishana uzoefu wa masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiutamaduni. Pia ndugu zangu wanafunzi, walimu pamoja na hadhara hii, ni vyema tukakumbushana kuwa zipo changamoto mbalimbali ambazo wanapitia watoto wetu wa kike hasa katika jamii zetu na kusababisha kuzorota kwa maendeleo ya watoto wetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo masuala ya kielimu.